Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako muulize, njia yako imeota nyasi? Najua unaweza usinielewe. Na nyingine kiunoni. Wanakijiji hao ambao walikuwa wakiabudu mizimu walifikishiwa Injili, na kwa jumla yao wakaamini na kuamua kumfuata Kristo. Walikuwa wakikutana sehemu fulani, na mara baada ya hapo kila mtu alikuwa akitokomea kwenda kwenye kichaka chake kuomba. Halo.
Yes.
Hivyo ukitazama kwa juu unaona sehemu kubwa ambao wanakutana na vinjia vidogo vidogo vikienda porini. Halo. Na endapo mtu alikuwa hajafika kuomba kwa muda fulani, njia yake ilianza kuota. Hivyo sasa, kwa kuhimizana wanakijiji wale, wakiona hujahudhuria kwa muda, mtu anakufuata anakwambia, mpendwa, njia yako imeanza kuota nyasi. Halo. Hebu sasa muulize tena jirani yako, njia yako imeota.